Katika kauli mbiu yetu kwamba Iringa bila ukatili inawezekana, basi tunatamani siku moja iwe hivyo.
Jina langu naitwa Dora Menda Nziku, ni diwani wa viti maalum manispaa ya Iringa. Nimeandaa kongamano hili kwa sababu nimeguswa na nilikuwa nikiguswa siku zote na kuumizwa na vitendo vinavyoendelea katika mkoa wa jumla kwa Iringa, hasa manispaa yetu ya Iringa. Watoto wetu zamani walisema watoto wa kike tuwalinde sana, lakini sasa hizi kwa kweli nitoe rai kwamba hata watoto wa kiume tuwalinde sana, kwa sababu sasa hivi watoto wa kiume wanalawitiwa mno. Unakuta wanalawitiwa na watu wazima, wengine wanalawitiwa na baba zao na wajomba zao, na wakishafanyiwa mchezo na wale wanaowalawiti tayari wana imani ya kishirikina, wameenda kwa waganga huko, wamedanganywa kwamba ukalawiti mtoto wa ndugu yako au mtoto wako, wanapeleka na kuku na mbuzi, baadaye kula wenyewe. Na ndio maana nasema wajinga ndio waliwao. Kwa hiyo mtoto yule akishazoesha huo mchezo, baadaye akishazoea kwa namna ambapo Mungu alituumba kwenye haja kubwa kuna wadudu, kutokana na taarifa za madaktari wanakuwa wadudu wale wanatusaidia tunapojisaidia haja kubwa, wadudu wale wanalainisha, wanatusaidia kutema yale mate ili tusiumie. Lakini wadudu wale wakishazoea, wakipokea kitu kipya na mtoto wakishazoea, hawatamwacha mtoto salama. Akisema ajinasue katika dhambi hiyo, siku ya kwanza atavumilia, siku ya pili atavumilia, siku ya tatu hawezi, atatoka nje. Hata kama yule mchezaji yule mchezo hayupo, itabidi amtafute mtu mwingine amfundishe. Na ndio maana ukatili wa kijinsia unaendelea siku hadi siku, kwa sababu na baadaye anapeleka hata shuleni. Wanaanza watoto kulautiana huko mashuleni. Sasa hivi watoto wanalautiana. Lakini ukiacha hiyo, kuna ukatili wa kijinsia kwa wanawake. Kuna wanawake wengine wanapigwa sana, lakini nitoe rai, kuna wanawake wengine kama Biblia inavyosema, mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Wameenda wanawauzi waume zao, lakini kuna wengine wanaonelewa, wananyanyasika. Kuna mwanamke mwenzetu alikatwa mkono, sasa hata kuchoma mandazi hawezi. Ukatili wa kiaina gani huo? Amebondwa mpaka mkono umevunjika, umeonekana ufai, umekatwa. Kwa mimi nitoe rai kwa kina baba, wasiumize kina mama. Yamekushinda nende kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, yamekushinda nende kwa wazazi, mmeshindana bora mwachane salama. Lakini pia kuna kina mama mabaunza ambao wanawapiga waume zao, wanaumiza. Kuna mwanamke mmoja alimkata mume wake. Hili sio jambo zuri, mmeshindana bora mwachane salama. Kwa hiyo hili kongamano niseme kwamba litatutoa hapa tulipo na kutupeleka tena viwango vingine. Tunaamini kwamba Iringa bila ukatili inawezekana. Na leo mkuu wa mkoa amepokea ombi letu la kuzindua mfuko wa kuanzisha klabu mashule yote ili utuwezeshe tuweze kufikia mashule yote na kuweza kuimba huyu wimbo huyu. Tunaamini panapo Mungu hakuna linaloshindikana, lakini tunaamini kwamba, na ndio maana tuna kauli mbiu tunasema Iringa bila ukatili inawezekana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naitwa Pascalina Lweve, diwani wa viti maalum manispaa ya Iringa, lakini eneo langu la kazi ni kanda ya Kihesa. Nimesema wanawake tupunguze hasira. Wanawake tumekuwa na hasira zisizokuwa na msingi. Mume wako hujui yuko wapi, anarudi kutoka kazini, hujampokea, unaanza kelele, unaanza kumgombeza, nimeambiwa ulikuwa kwa fulani. Haimaanishi, yani hiyo tabia sio nzuri. Tunachotakiwa kukifanya, baba umerudi, karibu. Lile nililosikia niweke moyoni mwangu, nimchunguze mume wangu ana hizo tabia. Lakini imefikia wanawake tunabeba majukumu. Mfano mwenzetu mwanamke wa Kitwiru ameweza kumuua mume wake, kile kitu hakipendezi. Sasa saizi anarudi kuwa mlezi wa wale watoto yeye peke yake. Hili halipendezi kabisa. Naomba wanawake tuwe makini, tulee watoto wetu kwa moyo, tuwapende waume zetu. Tulitoka kwa wazazi wetu kuwafuata wanaume. Kwa nini leo tuanze kuwaona wale wanaume kwetu ni sumu? Jamani, tuwapende waume zetu, tuwapende watoto zetu. Makosa hakuna asiyekosa. Mwanadamu yoyote lazima kuna sehemu anateleza. Atakapoteleza mwekane sawa, kusiwe huyu amezidi kwa mwenzie, huyu amefanya ni a. Alafu pia wanawake tumekuwa na jeuri. Jeuri hii tumeipata kutoka wapi? Kutoka kwenye vikoba. Tunacheza vikoba, mfano mwezi wa 12 ndo tunavunja vikoba. Baba ndani ya nyumba ana shida. Jamani, pesa ninayopata mimi ni halali ya mume wangu. Pesa ninayopata mimi ni halali ya watoto wangu. Sio nianze kumnyanyasa mume wangu kwa sababu mimi nimeshika pesa. Hapana. Ushauri, tuwaheshimu waume zetu, Tuwaheshimu watoto wetu, tuzipende familia za majirani na za kwetu pia. Yaani kikubwa ambacho tunahitaji kifanyike, naomba tuunde klabu kwenye mashule, lakini tusiishie kwenye shule tu, tuunde klabu kila mtaa. Kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa tuweke klabu, tuunde watu, tuzunguke mitaani kuongelea habari ya ukatili. Ukatili sio kupigana wala ukatili sio kubakana. Kuna ukatili wa aina nyingi. Hata kumwambia mwenzako maneno magumu ni ukatili, hata kumdharau mwenzio ni maneno mabaya, huo pia ni ukatili.
Lakini nasema ukimwelimisha mama umelielimisha taifa, si ndio? Na tulikuwa tunasema mwanamke ukimwezesha anaweza, lakini sasa hivi tunaona kila dalili kwamba mwanamke anajiwezesha mwenyewe na anaweza. Wanawake oye! Niwapongeze sana kina baba waliohudhuria shughuli hii ya leo. Uhalisia unaonyesha sasa kina baba tumeanza kunyanyaswa. Tunaanza kunyanyaswa na hivyo ukatili unahama. Zamani tukisema kwamba tupinge ukatili kwa mwanamke na mtoto, sasa hivi tunasema tupinge ukatili wa kijinsia. Tunaliweka kwenye bracket kwa sababu huwezi kusema tupinge ukatili kwa mwanaume. Sisi si wababe, lakini ubabe wetu sasa unakwenda unashuka. Kwa hiyo nawashukuru sana kina baba mliohudhuria hapa, kwa sababu kufika kwetu sisi inaonyesha jinsi gani ambavyo hili jambo ni la two way traffic, lina upande wa kulia na upande wa kushoto. Tunazungumza CCM na Chama cha Mapinduzi sio kwa sababu tukio hili ni la kisiasa la kichama, ni kwa sababu CCM ndio chama kinachoongoza serikali na jambo hili ni la kijamii, na kwa maana hiyo linamuhusu kila mwanajamii, sio kila mwana CCM, kwa sababu nawaona na watu wengine wasiokuwa wana CCM na wasiokuwa na vyama. Hii ndio jambo linalotakiwa tunapofanya shughuli za kijamii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nichukue nafasi hii kumpongeza sana dada yangu, Dada Dora. Dada Dora licha ya kupinga ukatili wa kijinsia kwa maneno, mara nyingi analifanya jambo hili kwa vitendo. Dada Dora ni diwani viti maalum ambaye ninafanya naye kazi kwenye kata moja, kata ya Kwakilosa. Kwa hivyo najua jitihada zake anazozifanya kuhakikisha tunapiga vita ukatili wa kijinsia na ukatili kwa watoto. Lakini ndugu zangu, nimpongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Yeye amekuwa mstari wa mbele kwenye kupiga vita ukatili, lakini amekuwa ni mtu wa kujitoa sana sana kwenye shughuli za kijamii. Mimi nashuhudia na nyinyi ni mashuhuda. Hana shughuli ndogo, hana shughuli kubwa, hatofautishi kaitwa na nani kwenye shughuli gani. Ukimwita hata ana udhuru gani anakuja.